Online TV.
Je, swali la kwanza limesema je, timeline iwe ipi, si ndio?
Na iwe ipi?
Kwamba nafikiri iwe ipi? Timeline itatokana na mapendekezo ya serikali itakayoyaleta kwa watu.
Kwa nini iwe mapendekezo ya serikali isiwe ni mapendekezo ya wananchi?
Huwezi kwenda kwa wananchi bila utaratibu. Tuko milioni 60. Milioni 60 tunawaendea, yani lazima aweko dereva wa gari, lazima gari liwe na dereva fulani. Kwa hiyo ukisema wananchi wote 60 leteni mapendekezo, wanayaleta kupitia chombo kipi? Itakuwa fujo.
Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo lazima serikali iliyokabidhi, serikali ndio iko madarakani kwa mujibu wa katiba. Serikali iliyoko sasa iko madarakani kwa mujibu wa katiba. Kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo iko kihalali na kisheria. Ndiyo imepewa hilo jukumu kwa sababu ni serikali halali kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo lazima hiyo serikali ituletee timeline ile ambayo timeline ile bado itajadiliwa, haitakuwa Biblia wala Qur'ani, na watu wataona, si ndio? Hili linawezekana au hili haliwezekani. Ili pale ambapo mambo hayawezekani, si ndio? Watu tukubali kwamba hayawezekani. Tusilazimishe tukaenda kuleta mambo ya nchi jirani. Nchi jirani walipitisha katiba hivyo hivyo, faster faster, ta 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 ta. Kilichofuata ni nini? Wakaenda kujikuta kwamba he, tumesahau hiki, tumesahau hiki, tunakiingizaje? Too late. Wakaleta kitu kinaitwa BBI, Building Bridges Initiative, BBI, ili watibu yale mambo ambayo walienda faster wakayaacha, si ndio? Faster hiyo hiyo BBI ikaenda kupigwa mweleka mahakama ya rufaa chali. Sasa hatutaki twende hivyo, hatutaki watu kwamba nini, nitaeleza baadaye kwamba shida iko wapi, au labda nieleze hapa hapa kabla sijaendelea. Shida kubwa iko kwenye tume huru ya uchaguzi. Yaani hii yote ya kutaka kupushi mambo yaende faster, kuna imani kwamba tume huru ya uchaguzi, jambo ambalo mimi nalikubali na liafiki tu, kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi ndio itakayofanya watu wakashinda uchaguzi. Naomba nirudie kauli hiyo. Hii unaposikia tufanye, yani tume tunaitaka kesho kutwa kabla ya mwezi wa 10. Issue ni kwamba ikiweko tume huru ya uchaguzi, watu wanaamini wanaenda kushinda uchaguzi, jambo ambalo si kweli. Kushinda uchaguzi sio tume. Tume is just a catalyst. Umenielewa vizuri? Ndiyo issue nzima. Na ndio maana nikasema huenda tukahitaji kuwa na mini reform aliyokuwa amependekeza Kikwete wakati ule, kwamba jamani, tume huru ya uchaguzi hiyo hapo, au sio? Na tunawaomba nyote mnaohitaji mtuambie ifananeje, na kama mnataka wote kuwemo ndani na uchaguzi andaeni nyinyi. Halafu wanakwenda kula nini? Mweleka, kwamba tume tuliandaa sisi na kila kitu tulienda nacho sisi na tumeanguka sisi wenyewe. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Je, kuona watu wameiba mtihani? Anaiba mtihani, anaonyeshwa maswali yote na anafeli. Kwa hiyo tume, watu hii unaposikia push ya 2024, watu hawaangalii maoni ya wananchi. Hawaangalii wananchi watashirikishwa au kushirikishwa. Wao wanashikilia tunahitaji tume kesho kutwa, tume huru kesho kutwa, wananchi mmeshirikishwa mkushirikishwa, we don't care who are you. Sisi tunataka tume yetu hapa, tume huru. Nyinyi mmeshirikishwa, nyinyi mtakuja kutupigia kura nyinyi. Ndio wanachokitaka, ndio maana yake hiyo. Lakini huwezi kwenda hivyo. Na ndio maana Jaji Lubuva 2015 alisema mkiyachanganya haya na uchaguzi muda jamani hautoshi, na Mheshimiwa Jaji Lubuva alikuwa sahihi. Sawa? Hilo la kwanza. La pili lilikuwa linasemaje? Kwamba
Kwa madai haya ya kwamba Chadema wanasema kwamba bila katiba mpya na tume huru ya uchaguzi hawatoshiriki uchaguzi. Unisaidie sasa, ni muda gani ambao unaona wewe ni sahihi?
Ndio.
Lakini namba mbili, uniambie kama hawa wapinzani kwa maamuzi yao wako sahihi. Naongeza namba tatu. Kama wakishikilia msimamo wao kwamba bila katiba mpya, bila tume huru ya uchaguzi hatushiriki uchaguzi. Chadema wamesema hivyo, wao wametoa tamko kabisa, wao sio fununu tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina athari gani kwa taifa katika masuala ya diplomasia?
Moja, je, swali la kwanza limesema je, timeline iwe ipi, si ndio?
Na iwe ipi?
Kwamba nafikiri iwe ipi? Timeline itatokana na mapendekezo ya serikali itakayoyaleta kwa watu.
Kwa nini iwe mapendekezo ya serikali isiwe ni mapendekezo ya wananchi?
Huwezi kwenda kwa wananchi bila utaratibu. Tuko milioni 60. Milioni 60 tunawaendea, yani lazima aweko dereva wa gari, lazima gari liwe na dereva fulani.
Kwa hiyo ukisema wananchi wote 60 leteni mapendekezo, wanayaleta kupitia chombo kipi? Itakuwa fujo.
Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo lazima serikali iliyokabidhi, serikali ndio iko madarakani kwa mujibu wa katiba. Serikali iliyoko sasa iko madarakani kwa mujibu wa katiba. Kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo iko kihalali na kisheria. Ndiyo imepewa hilo jukumu kwa sababu ni serikali halali kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo lazima hiyo serikali ituletee timeline ile ambayo timeline ile bado itajadiliwa, haitakuwa Biblia wala Qur'ani, na watu wataona, si ndio? Hili linawezekana au hili haliwezekani. Ili pale ambapo mambo hayawezekani, si ndio? Watu tukubali kwamba hayawezekani. Tusilazimishe tukaenda kuleta mambo ya nchi jirani. Nchi jirani walipitisha katiba hivyo hivyo, faster faster, ta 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 ta. Kilichofuata ni nini? Wakaenda kujikuta kwamba he, tumesahau hiki, tumesahau hiki, tunakiingizaje? Too late. Wakaleta kitu kinaitwa BBI, Building Bridges Initiative, BBI, ili watibu yale mambo ambayo walienda faster wakayaacha, si ndio? Faster hiyo hiyo BBI ikaenda kupigwa mweleka mahakama ya rufaa chali. Sasa hatutaki twende hivyo, hatutaki watu kwamba nini, nitaeleza baadaye kwamba shida iko wapi, au labda nieleze hapa hapa kabla sijaendelea. Shida kubwa iko kwenye tume huru ya uchaguzi. Yaani hii yote ya kutaka kupushi mambo yaende faster, kuna imani kwamba tume huru ya uchaguzi, jambo ambalo mimi nalikubali na liafiki tu, kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi ndio itakayofanya watu wakashinda uchaguzi. Naomba nirudie kauli hiyo. Hii unaposikia tufanye, yani tume tunaitaka kesho kutwa kabla ya mwezi wa 10. Issue ni kwamba ikiweko tume huru ya uchaguzi, watu wanaamini wanaenda kushinda uchaguzi, jambo ambalo si kweli. Kushinda uchaguzi sio tume. Tume is just a catalyst. Umenielewa vizuri? Ndiyo issue nzima. Na ndio maana nikasema huenda tukahitaji kuwa na mini reform aliyokuwa amependekeza Kikwete wakati ule, kwamba jamani, tume huru ya uchaguzi hiyo hapo, au sio? Na tunawaomba nyote mnaohitaji mtuambie ifananeje, na kama mnataka wote kuwemo ndani na uchaguzi andaeni nyinyi. Halafu wanakwenda kula nini? Mweleka, kwamba tume tuliandaa sisi na kila kitu tulienda nacho sisi na tumeanguka sisi wenyewe. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri Dr.
Hujawahi kuona watu wameiba mtihani? Anaiba mtihani, anaonyeshwa maswali yote na anafeli. Kwa hiyo tume, watu hii unaposikia push ya 2024, watu hawaangalii maoni ya wananchi. Hawaangalii wananchi watashirikishwa au kushirikishwa. Wao wanashikilia tunahitaji tume kesho kutwa, tume huru kesho kutwa, wananchi mmeshirikishwa mkushirikishwa, we don't care who are you. Sisi tunataka tume yetu hapa, tume huru. Nyinyi mmeshirikishwa, nyinyi mtakuja kutupigia kura nyinyi. Ndio wanachokitaka, ndio maana yake hiyo. Lakini huwezi kwenda hivyo. Na ndio maana Jaji Lubuva 2015 alisema mkiyachanganya haya na uchaguzi muda jamani hautoshi, na Mheshimiwa Jaji Lubuva alikuwa sahihi. Sawa? Hilo la kwanza. La pili lilikuwa linasemaje? Kwamba
Kwa madai haya ya kwamba Chadema wanasema kwamba bila katiba mpya na tume huru ya uchaguzi hawatoshiriki uchaguzi.
ndio kwa katiba iliyopo ya sasa ndiyo inayoendesha uchaguzi. Kwa hiyo usiposhiriki uchaguzi, katiba iliyopo haijafutwa na mtu. Ni katiba halali. Katiba tunayokwenda nayo ni katiba halali, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo usiposhiriki uchaguzi, wewe ndio umeamua kutokushiriki uchaguzi. Kwa sababu tume iliyopo kwa sasa ni huru si huru, hiyo sio kazi yangu, lakini ni tume halali kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, na ndiye itaandaa uchaguzi huo. Kwa hiyo kuto kushiriki uchaguzi kwa sababu ya katiba mpya, that's your own problem. That's your own problem.
Nikahoji kwamba kama hawatoshiriki hili litakuwa na afya kwa masuala ya nchi, hasa kwenye upande wa diplomasia.
Yeah. Itakuwa na afya tu.
How?
Wamesusia uchaguzi ngapi? Uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita. So walisusia hawakushiriki. Diplomasia yetu imekufa. Diplomasia yetu bado ni nzuri tu. Diplomasia yetu bado ni nzuri tu. Kwa sababu ni hivi, hao mnaoita diplomasia nao wana macho na masikio na tunaishi nao, hawaishi kwenye sayari nyingine. Wanaona tunachokifanya, wanaona effort rais anayofanya, wanaona effort Mkandara anayofanya, wanaona effort serikali inayofanya. Hao wa diplomasia tukikaa nao tunawaambia, atawaambia Samia, hao unaosema diplomasia, mimi nimefanya 1 2 3 4 5, nielezeni nyie diplomasia nimekosea wapi? Si ndio? Mkandara atasema 1 2 3 4 5. Serikali itasema 1 2 3 4 5. Na nikwambie jambo moja, mwandishi wa habari alipohojiwa New York, Samia Suluhu Hassan Na gazeti la New York Times. Mnaikumbuka ile? New York Times ilipomhoji akizindua filamu ya Royal Tour. Alihojiwa na mwandishi wa habari. Samia alijibuje? Alisema uchaguzi wa mwaka 2025 nataka uwe huru na haki, hata kama itapelekea mimi Samia Suluhu Hassan kukosa urais. Naomba nirudie kauli hiyo. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihojiwa na gazeti la New York Times mjini New York wakati wa uzinduzi wa filamu ya Royal Tour, kwa kauli yake alisema, niko tayari uchaguzi wa mwaka 25 nianguke urais, ila nitahakikisha ni huru na ni haki kwa kila mtu kuona na dunia nzima kusema na kuona. Wewe uliponioji, kama una kumbukumbu, nilisemaje? Nilisema, niliweka maneno yangu sio ya Samia. Nikasema Samia anataka nyani, simba, chui, nyumbu, miti, milima, mawe, maziwa, mito, bahari na sisi binadamu wote tuseme ulikuwa huru na haki. Ndiye alichokisema. Unapomuona rais wa nchi aliyeko madarakani anatangazia umma akiwa New York. New York kule si ndio mnakosema ndio demokrasia ilikozaliwa, si ndio? Ilikozaliwa si Marekani? Ndio ilikozaliwa demokrasia na ndio ilikokulia na ndio itakakofia. Hilo sio langu. Sasa unapomuona Rais Samia akiwa New York anatangazia dunia kwamba anataka uchaguzi wa mwaka 2025 uwe huru na wa haki, hata kama itapelekea yeye kukosa urais. Wewe mtu mwingine una wasiwasi gani? Rais aliyoko madarakani kesha tamka. Una shida gani? Ina maana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atahakikisha kama rais wa nchi ameweka taratibu zitakazopelekea uchaguzi wa mwaka 2025 kuwa huru na haki. Sasa wewe unakuwa na wasiwasi gani? Mtu mwingine wa kusema sitashiriki na mwenzako ameshakwambia, amekwisha tamka hivyo, wewe unataka uamini nini? Asemeje sasa Samia? Kwa hiyo usiposhiriki ni wewe.
Sawa.
Ndio.
Nadhani tuko ukingoni, lakini natamani utuambie Dokta.
Nilikuwa na bado na mambo mawili tu ya kumalizia katika ile mwanzo.
Tatizo utamalizia, wala hata hakuna wasiwasi.
Ndio. Ndio.
Mimi nazungumzia upande wangu, mimi kuuliza kwenye hilo eneo.
Sawa. Ndio.
Kumekuwa na kauli kadhaa kwamba tume huru, kwa mfano ile tu moja kwa moja ACT Wazalendo ukiwauliza kupitia presi zao mbalimbali ambazo wanafanya na waandishi wa habari, ukiwauliza kati ya katiba na tume huru, watakwambia vyote ni muhimu, lakini kimoja kianze.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wao wanatamani kuona tume huru kwanza, halafu ndo katiba.
Ndio. Ndio.
Chadema wao ukiwauliza wanataka vyote, katiba na tume huru.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mchambuzi mbobezi na umekuwepo kwenye hizi tasnia mbalimbali kwa muda mrefu kidogo.
Ndio.
Kwa uzoefu wako, wapi ambao walau basi hata wafikiriwe?
Ni hivi, ACT Wazalendo wako sahihi na Chadema wako sahihi. ACT Wazalendo wako more practical. More practical. Yaani ACT Wazalendo wanakaa chini wanafanya analysis ya timing ile niliyosema mwanzo. Kwamba je, tutaweza kuachieve haya mambo katika kipindi kilichobaki? Ndio wanachokiangalia. Yaani ACT Wazalendo wana analysis. Yaani wanaenda na uhalisia. Si ndio? Itawezekana? Mimi ninachokisema ni kwamba Chadema niliomani kwamba nao wako sahihi. Kama wanaweza kuja na formula Chadema wakaitoa itakayotuhakikishia kwamba tunapata katiba shirikishi iliyoshirikisha wananchi wote. Nikueleza jambo moja. Bajeti yetu ya serikali ya mwaka huu, kama umeisikiliza vizuri, uliieleza wewe mwenyewe ukinioji juzi, ya trilioni hizo ina bajeti ya haya yote ya referendum na kila kitu, uliyasikia gharama zote za katiba.
Liweke sawa hilo Dokta, kwamba
Yaani kwamba bajeti yetu ya serikali ya mwaka huu 2023 imekava fedha zitakazokwenda kugharimia referendum na masuala haya yote?
2022 ya katiba, jibu ni hapana.
Hakuna. Jibu ni hapana. Kama jibu ni hapana, hizo fedha zinatoka wapi mapema hivyo? Ila ukiziweka kwenye bajeti ya mwaka kesho 23 24, it's possible. Haizuii mchakato kuanza, haizuii mambo mengine kuendelea, but you need money.
Kwa jibu hilo ni kwamba hapa sasa hivi, yaani sijui kama nawasemea, lakini Kwa hoja tu ya bajeti haijaelekezwa kwenye masuala ya katiba mpya au tume huru, ni kwamba mpaka sasa hivi wanaosema katiba mpya mchakato mwaka huu ianze ni sifuri.
Ehe. Ndiyo. Ndio. Hapana, sio sifuri. Serikali bado inaweza ikapata fedha. Na ndio maana nimekwambia Chadema pia wako sahihi. Ndio maana nimekwambia Chadema pia wanaotaka tume huru na katiba pia wako sahihi. Umenielewa? Lakini ACT Wazalendo wamego step forward kuwa more practical.
Yaani kama ni mtihani wao wanasema nini, wenzao wana.
More practical. Wanasema nini? Wenzao wana 70. Wenzao Chadema wana 70, wao wana 80 kama ni mtihani. Ila wote wako sahihi. Chadema wako sahihi na ACT wako sahihi. Kwa sababu government bado inaweza serikali ikapata fedha. Serikali ina namna nyingi ya kupata fedha.
Lakini hili linaonyesha wazi ni swala ambalo kwao halipo kwenye mipango yao, kwa sababu lingekuwa kwenye mipango yao pengine lingewekwa kwenye bajeti. Na najua sio shilingi 5, ni mabilioni mabilioni ya.
Wasingeweza kuliweka kwenye budget bila kushirikishwa kwanza na watu wakasema lifananeje. Unapo budget, una budget kitu ambacho umekubaliana kwamba sura yake ikoje. Tunavyo vibudget tunajua sura yake. Hiki wangekibajetije wakati sura inasubiri serikali ipange, si ndio? Watu watoe maoni halafu tuseme tunachokibajetia ni hiki.
Okay.
Sio kama naeleweka, umenipata?
Sawa.
Kwa hiyo wasinge budget kitu ambacho hiyo ukibudget ina maana sio shirikishi, ina maana umeshaamua kwamba ifananeje. Sio kama unanielewa? Wabunge watakuhoji kwamba sasa wewe umetuletea hii, nani amekwambia unahitaji hela za semina ya viongozi wa dini wa wilaya ya Kigoma au wa wilaya ya Tunduru? Utajibu nini? Inabidi ije iletwe kwamba kutakuwa kuna semina ya viongozi wa wilaya ya Tunduru, kutakuwa kuna mkutano wa asasi za kiraia za mkoa wa Lindi, na kutakuwa kuna kikao cha wafanyabiashara wa mkoa wa Kilimanjaro, na kuhusu katiba itakuwa hivi, kitagharimu shilingi milioni 73, ndio upeleke bungeni. Unapeleka nini bungeni wakati hiyo hatujakubaliana nayo hiyo?
Wakati unazungumza maswali yanakuwa ni mengi sana.
Ndio.
Pengine kwa sababu unanipa nondo, kwa hiyo natamani pia kujifunza, lakini mtu anayenitizama anisikilize, aelewe vizuri.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya kitu ambacho pengine kinakuwaga ni tatizo kwenye hili ni pamoja na serikali.
Ndio.
Majibu mengi ya serikali mara nyingi nadhani na iko wazi kinadharia na practical kwamba kuna majanga kadhaa yamelikumba taifa, kwa mfano swala la corona, limekuja swala la mafuta sasa tunazungumza.
Ndio.
Kwa hiyo pia wakati mwingine serikali huwa inaona inajibu mara kadhaa kwamba kuna maswala mengine ambayo sio ya kipaumbele kulingana na hali ambayo ipo ya sasa hivi.
Ipo. Ndio.
Ina hoja katika hilo?
Hapana, katiba ni muhimu sasa. Kwa Samia na kwa serikali, katiba ni kipaumbele. Na ndio maana Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imeiambia serikali sasa tupe mchakato. Ina maana ni priority.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.